Yes, mambo vipi? Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Nazungumza na wadau wa soka kama kawa kama kawaida, na hapa niko na Uchebe, tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye tetesi za usajili. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. Shukrani sana kwa wadhamini wetu J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Uchebe bwana, huko kwa watani zenu Msimbazi bwana, tunaona tetesi zimekuwa mchezaji ambaye alifanya vizuri akiwa kwenye timu ya watani wenu Simba Sports Club, Chama Clatous, ikisemekana anarudi kwenye viunga vya Msimbazi. Unaona huu ni usajili wa aina gani kwa watani zenu?
Of course mimi niseme tu Clatous Chota Chama anarejea nyumbani. Umeelewa? Yeye ndo Simba, Simba ndo Chama.
Simba ndo Chama, Chama ndo Simba.
Yes. Hapo hamna mtu wa kubisha. Umenielewa? Amecheza Simba takriban misimu minne au mitano na kwa mafanikio makubwa. Na akiwepo pale yeye ndo alikuwa anaishape Simba ifanye vizuri ndani na nje. Umenielewa? Na akiwepo Simba, Chama ndo ameifanya icheze robo finali nyingi.
Sawa sawa. Hilo nakubaliana na wewe.
Umenielewa?
Hapo unazungumza football ndugu yangu, madini haya.
Sasa kitu kinachokuja, alikutoka pale kaja Yanga, wakamuita nani?
Kinachokuja. Babu.
Umenielewa? Mpira kwanza umeisha. Umri
Umeisha.
haiwezekani kama Yanga inataka kufikia mafanikio makubwa.
Wacha aende. Wakasema wacha aende.
Umenielewa? Yanga inaenda kumchukua Chama, anakuwa nani? Tukamwambia okay, sawa, tuachieni na Chama wetu.
Tena nyie mkalinga tuna Chama tuna Pacome.
Tukaambia tuachieni tena, tukaambia tuachieni Chama, sisi tuna shida naye. Alivyokuja Yanga, mnaweza mkakumbuka Chama amecheza mechi ngapi Yanga?
Kwa haraka haraka ligi ya mabingwa zile mechi za ufunguzi.
Umenielewa? Hazizidi tano Chama kucheza Yanga mechi. Hazizidi tano msimu mzima. Uongo kweli?
Kweli. Hapa majirani zenu.
Tukaambia hivi, Chama, you are still father of football Tanzania. Kafu icon yako ipo.
Wapiga magoli mengi sana.
Tunaye kijana wetu hapa anahitaji huduma yako. Tukampeleka. Gamondi amemtengeneza Chama.
Kamfufua tena.
Umenielewa? Kamrudisha kwenye pambano. Leo Simba wanamuona tena keki, sio mzee.
Bana.
Umenielewa? Na hayupo wa kumkataa Chama Simba.
Hamna kumweka benchi.
Nawaambia ndiye, hayupo wa kumkataa Chama Simba.
Bwana.
Na kama yupo atakayemkataa Chama Simba, akapimwa akili.
Bwana.
Umenielewa? Leo Chama wanamuona kama miaka 18, 21, nikiwa nimezidisha sana.
So babu tena.
Kila mtu anamuona ndio kama ni binadamu ameishi kwa muda mrefu jangwani na akiwa na kiu ya maji, ndio Chama maji yamejitokeza jangwani.
Lakini Uchebe, tukiangalia hapo kwa Chama lifetime yake kwenye mpira, tunaweza tukasema tu Chama bado ana deserve kucheza Simba, bado pia akacheza Yanga.
Sasa tunafanyaje? Kwa Yanga ni ngumu sana. Wenyewe mmeona na tumethibitisha kwa vitendo. Umenielewa? Chama kwa Yanga ni vigumu sana.
Alikuwa benchi.
Umenielewa? Alikuwa anaanzia benchi na muda mwingine ndio hivyo mpaka anaondoka Stefan Aziz Ki, tunasema watu wote wanasema Chama ndio nafasi na wakati wake wa kuchukua utawala. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini aliondoka Stefan Aziz Ki, Chama alionekana icon pale ndani ya Yanga.
Kaenda kumleta Dumbia.
Nakuuliza, twende taratibu. Chama alionekana chochote pale? Bado alianzia benchi. Leo tunachukua Simba anamchukua Chama ndo technical bench. Chama ndo kiongozi ndani ya Simba. Chama ndo mchezaji ndani ya Simba.
Mbeba mikoba.
Kwa hiyo Chama ndo Simba, Simba ndo Chama.
Sasa Uchebe, hilo mbona tunakubaliana wazi kwamba namba 10 bora kwa kutokea kwenye ligi yetu, Chama tunamweka kwenye hilo kundi.
Ipo hivi. Leo hii tukizungumza anayecheza namba 10 Yanga ni nani?
Namba 10 sasa wenyewe sasa hivi anacheza Momo Dumbia.
Umenielewa? Ukimwondoa Dumbia Pacome pia anacheza namba 10. Umenielewa? Anakichafua tena vizuri na jezi yake ameitia pale. Leo kama anaonyesha kiwango cha namna ile, leo unakuja kutudhibitishia kwamba nani tuseme Chama unaweza ukamweka akawa compete na Pacome Zouzoua
kwenye namba 10. Compete haiwezekani, lakini kiuhalisia Pacome anacheza winga
kwa wakati wake. Ukisema kwa rekodi alizoziishi kwenye mpira wa Tanzania, sawa, kwa rekodi alizoishi Tanzania na kucheza mpira wa Tanzania, Chama rekodi yake bado inatunzwa kama namba 10. Umenielewa? Kwa leo Simba watuje watudhibitishie Chama kazeeka, Chama kiwango kimeisha au bado hakijaisha. Na kama hajazeeka, yale zile kauli za kwamba Simba, Yanga ameishiwa mbinu za kumchukua Chama walizitoa wapi?
au amefeli.
Umenielewa? Tusiishi kwenye kauli za uongo za kwamba eti Simba kiishiwa nyama hula nini? Never. Mimi nishaiuliza wanyamapori wale nani wanaohusika na wanyamapori kule nini wanaitwa nini wale?
Wewe pengine maliasili
Mali asili wale nani? Kuna jina lao pia jingine. Dem sijui dem. Wakasema never, never. Haijawahi tokea Simba kaishiwa nyama kala nyasi. Haijawahi. Kwa leo Simba usiseme kwamba
unazungumzia matua guide,
umenielewa? Chama kurudi Simba ndo muhimili wa Simba yenyewe.
pengine Ahoua kama hivyo haieleweki, yani haonekani kwenye mazoezi.
Au anafikia namba ya Chama?
Ina maana pengo la Chama alikuwepo kwa sababu Ahoua si alikuwa analiziba.
Ndio maana nasema hivi, au ukiondoa kwenye faulo na penalty, au unamweka kwenye namba gani?
Ahoua akafunga magoli mengi sana.
Ndio maana nasema uondoa faulo na penalty, sema goli yake ndio alikopatikana.
Ahoua Yanga achezi pale Azimi.
Nani? Ngoja nikwambie. Chama na ubora wake aliyokuwa ameuonyesha mpaka akafu anatambua rekodi zake. Lakini huku alisugua benchi. Au anamweka pale Yanga anachukua namba 8.
Uchebe mpira magoli bwana.
Sikiliza, sio mpira magoli, sometime tunaangalia, tuzungumze uhalisia. Umenielewa? Tunavokuja tunazungumza golikipa bora. Umenielewa? Hatuangalii tu kwa sababu hajaruhusu magoli mengi. Alivyokuwepo uwanjani yeye alifanya saving ngapi? Ndio maana tunakwambia golikipa tumpime kwa save zake. Umenielewa? Kafanya save kiasi gani? Leo Ahoua, ndio maana kwa nini nikwambia baada ya kutoka Fadlu Davids amekuja nani? Matatu Pantev. Amemtumia nani Ahoua?
Ahoua hana mchango ndani ya Simba.
Yes, ndio kweli.
Msimu uliopita ndo amescore magoli mengi.
Msimu huu ana magoli mangapi?
Hajapata nafasi bado.
Hajapata nafasi kwa nini? Msimu huu hauna penalty wala faulo za kijinga kijinga. Watu wanamjua. Twende tuonyeshane kiwango.
Itokee leo hii Ahoua anatua Jangwani pale. Wewe haumpi credit za kucheza?
Siwezi. Na yupo mwalimu atakayekaa.
Tena unaenda kumweka namba 9 basi.
Ngoja nikwambie, Ahoua hakuna hata mwalimu yeyote au mjinga au ana akili timamu anaweza kampa Ahoua namba.
Usimalize maneno Uchebe.
Simalizi maneno.
Leo hii unasikia pa kashuka Jangwani.
Zineva hawezi. Hawezi. Labda yeye aandike barua kwamba naomba nije nionekane nimepita Jangwani. Blaza, kupita Jangwani sio kazi ndogo.
Mfano sasa hivi anatokea una Ahoua, una Okelo, hapo na Damaro, una Shakei.
Naanza kuwaza matokeo yatakuwa ya shida. Ila ukimuondoa Ahoua, timu inapata matokeo.
Tuongee football bwana Uchebe.
Hawezi. Ahoua ana mchango gani? Kukaba hajui. Uongo kweli? Twende tuzungumze reality.
Chama mlisema akabe, alikuja Yanga alikuwa na kaba.
Chama alikuwa na vitu vyake vya extra. Umenielewa? Tofauti. Yaani tunapokuwa tunazungumza lazima tuangalie utofauti. Chama kukaba alikuwa hajui. Lakini akiwa na mali anajua kukaa nayo, anajua namna gani kupiga pasi ya mwisho imfikie mlengo afanye finishing. Umenielewa? Leo tunavyokuja tunazungumza nani? Ahoua. Ahoua kukaba hajui. Kufanya pasi za mwisho, kukutengea pasi kwamba hii bwana tumlaumu mshambuliaji, Ahoua hawezi.
Ila mchezaji hatari sana.
Hatari yake kwa wapi? Mpira yani ipo hivi. Mpira uko hapa.
Umwambie piga. Labda yeye walimu wake wote waliomfundisha walikuwa wanamfundisha kupiga mipira iliyo. Leo Ahoua ukiniambia bwana kuna faulo, kuna penalty.
Umeumia.
Oya, kama tukianza kucheza mipira ya hivyo, Ahoua mimi nampa pendekezo namba 1.
Sasa hizo kule cuffs zinatokea sana, mkipata nafasi kama hiyo ndo ana score.
Unacheza na National Real, unacheza na nani, na Mamelodi, unacheza na wale nani tuliocheza nao sisi kule nani? Wale nani?
Farabati.
Farabati. Wewe unategemea wafanye ujinga nani? Labda ucheze na Stellenbosch, ucheze na nani hao?
Wale sasa ni wacheza rafu sana wale.
Nani? Hawezi kuwa na ujinga wa namna hiyo hata mara moja. Yaani wakusogeze kwenye penalty zone.
Sasa hivi Yanga baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki, nani anapiga free kick?
Nani?
Yanga pale.
Of course kila mtu umeona anajaribu. Kila mtu anajaribu. Tuone nani anaweza kama.
Hamna mtu special.
Hatuna mtu special. Ila Simba alikuwa ni mtu special ndo yule. Lakini huwezi kumfananisha pia Ahoua na Stephane Aziz Ki. Ni vitu vile tofauti. Na ni matusi. Umenielewa? Stephane Aziz Ki ameondoka na heshima yake hapa. Tusianze kufananisha vitu vya kijinga na vitu vya busara. Katika hilo naomba tuheshimiane.
Kwa hiyo Stephane Aziz Ki na yani sijui nisemaje. Aziz Ki ndio vitu vya busara.
Yes.
Ahoua.
Vitu vya kijinga.
Tumalize kwa Chama. Mimi naamini Chama atakuwa ataifanyia Simba kwa bora sana.
Ya, unafikiri atafanyaje?
Mateso yameisha. Kama ikitokea atarudi Simba.
Ndio maana nasema hivi, urejeo wa Chama ndani ya Simba, kuanzia viongozi, mashabiki wamepata nuru. Sasa hivi hata tabasamu utaliona. Ila haiwezi kuondoa wao kupoteza ubingwa mara 5 mfululizo. Haiondoi dhana ya kufungwa na nani? Na sisi tuseme kurudi kwake pale tutampa hata gari.
Uchebe bwana, mimi nikushukuru sana.
Tutampa hata sisi ndio tunaolea watu mjini. Wacha tulee.
Jasusi.
Tulia, usiende haraka.
Sawa, mimi nikushukuru.
Siri.
Haina noma Uchebe.
Tuko pamoja sana.
Amezungumza vitu vingi sana ambavyo pengine unaweza kuachia comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Unaitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa. Shout out sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon. Msimu wa mwaka mpya tunakukaribisha kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kupata muonekano mzuri. Kwa wale wenzangu ambao wanapenda kuzingatia engo, basi karibu sana uweze kupata engo kali kabisa ambazo vijana wa mjini bwana wanakuwa wanazipata kwa bei ndefu sana, lakini kwetu sisi unazipata kwa bei nafuu kabisa. Halafu kwenye level fulani ya international kwa buku 2 za Kitanzania tu utanyoa mitindo yote ya nywele, lakini pia shilingi 3000 utanyoosha engo fresh kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingine wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao kama kufanya facial, kufanya pedicure, manicure, tunafanya scrub za aina zote na hizi huduma zote ziko affordable kwa bei nafuu kabisa. Pia kwa msimu huu wa sikukuu basi zimeshuka zaidi. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunakukaribisha sana mdau wetu ambaye unapatikana maeneo ya Temeke. Fika pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, kuna saloni yetu kubwa kabisa pale inakusubiri wewe kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 za usiku. Pia tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana Kigamboni. Mdau ambaye upo Kigamboni pale, fika Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au unaweza kufika pale Mikwambe mali ya asili Kigamboni, ambapo pia pana saluni yetu ya kike, kuna huduma nyingi bora ambazo zimeboreshwa. Fika pia pale Tuangoma kwa Sako, tawi letu jipya kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Vuta kioo, ingia ndani uweze kupata huduma bora kabisa. Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, Facebook page JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.